Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, moja kati ya vitu ambavyo sasa hivi hapa vina trend huko mtandaoni ni hii video ya mtoto wa Sajuki akiwa analalamika kuhusiana na kwamba tokea baba yake amefariki wamemtenga mama yake Wastara. So huyu ni mtoto ambaye wa moja kati ya waigizaji maarufu sana hapa Tanzania wa muda mrefu sana huyu. Nadhani kila mtu atakuwa anafahamu kwamba Sajuki na Wastara ilikuwa ni moja kati ya couple ambayo ilikuwa ni very inspirational kutokana na story ya mapenzi ilivyokuwa, kwamba Sajuki kwa bahati mbaya alipata ajali na alimgonga na gari Wastara, na baada ya hapo ikabidi Sajuki aanze kumhudumia Wastara kwa ajili ya kuhakikisha kwamba bibie Wastara bwana anapata nafasi ya kupona. Lakini wakati Sajuki baada ya kumgonga Wastara na kuanza kumhudumia, ndipo hapo alipo fall in love, akampenda Wastara na akaamua kumuoa. Kwa hiyo akawa ni mkewe na wakaishi katika mahusiano hayo ya ndoa kwa muda mrefu, na mpaka kipindi ambacho Sajuki anakuja kuugua na kufariki ni kipindi ambacho alikuwa yuko katika mahusiano na Wastara. Sasa katika mahusiano hayo ya Sajuki na Wastara walibahatika kupata watoto, na moja kati ya watoto ni huyu binti ambaye amezungumza mambo mengi tu hivi karibuni kuhusiana na mama yake. Kama unavyoelewa kwamba wiki kadhaa zilizopita tulileta habari kuhusiana na kwamba mwanadada Wastara amekuwa akisumbuliwa na matatizo ya kiafya. Kwa mujibu wake alisema kwamba alikula chakula ambacho kilikuwa kina madhara ya sumu, ambapo sumu hiyo imemdhuru kiasi kwamba hata akapatwa matatizo complications nyingine. Kwa mfano, alikuwa na tatizo la kuvimba tumbo, ngozi kubabuka, na pia vile vile alikuwa na matatizo ya kuzimia, jambo ambalo limemfanya ashindwe kujihusisha na shughuli zake za kila siku. Kwa hiyo alikuwa anaomba msaada, lakini watu wengi sana walimbeza Wastara wakidai kwamba Wastara anapenda sana kutiatia huruma na vitu vingine kama hivyo, lakini Wastara yeye mwenyewe aliamua kuweka wazi jinsi gani ambavyo anapitia wakati mgumu na watu hawamsapoti, wanahisi kama vile anawaigizia gani vipi. Sasa mtoto wa Wastara ambaye amezaa na Sajuki this time around amekuja kuzungumza kuhusiana na kwamba tokea baba yake alivyofariki ni kwamba watu wametokea kumtenga mama yake. So hapa nataka umsikilize binti wa Wastara na marehemu Sajuki kitu alichokizungumza kuhusiana na situation ambayo inaendelea kumuhusu mama yake.
Habari wa Tanzania wenzangu, shikamooni wakubwa zangu. Kwa majina naitwa Farhin Juma Sajuki, ni mtoto wa Wastara Juma Isa. Kiukweli kuna kitu nataka niongee na Watanzania wenzangu na pia na wasanii wenzake, naamini mtanisikia kwa sababu najisikia vibaya sana kuona mamangu anatengwa, kwa sababu yani watu hamjui mamangu anaumwa kivipi. Yani si, I mean I can't say anything because watu mnaona kama vile mama anajifanyisha, mnaona kama vile anataka pesa, anataka ahudumiwe, anataka yani watu mnataka sasa waje kuongea na nyinyi. Hapana, no, hataki hivyo, bali anataka mshirikiane naye, anataka msaada wenu, anataka sio kwamba anataka pesa kwa ajili ya kuzitumia, hapana, anataka pesa kwa ajili ya kwenda hata hospitalini. Sio kwamba ana pesa na magari ya kutosha, hamjui maisha anayoyaishi. Naongea ukweli huu kwa sababu najua mama yangu hata angeongea vipi, hata angeongea mara 10, lakini msingemuelewa. Ila mimi nachotaka tu muwe karibu na mama yangu, mimi ni mtoto wake na naamini mtafanya hivyo. Na cha pili, mkitaka kuonana naye, bora mje wenyewe mzungumze naye, mjue ana shida gani, na hata mtu akitaka kujitolea msaada wowote haje afike hapa nyumbani, na sio kumsangama. Alafu cha tatu, sitaki kuona picha za mama yangu mnatuma mtandaoni kwamba amekufa. Bado yupo hai. Angekufa mngeona ugomvi au mngeona mtandaoni kokote ametuma mtu picha. Kwa nini watu mnamchukia? Why?
Chukia mama yangu? Why are you hate my mother? Hajafanyia kosa lolote. Kwa nini? Hivi mngejua nyie uchungu wa mama jinsi unavyouma kupata mama
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo, na huyo ndiye binti wa WASTARA na Sajuki alichokuja kukizungumza kuhusiana na hali ya mama yake, kuhusiana na wakati mgumu ambao mama yake mzazi anaupitia. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Nataka hapa nikusomee baadhi ya comment ambazo zimejitokeza na page mbalimbali zilivyokuja kuripoti kuhusiana na hii habari. Kwa mfano hapa kuna page hapa wamekuja wameripoti kuhusiana na hiki kitu ambacho huyu binti amekizungumza. Wameandika kwamba bwana, inasikitisha sana, ila binti yangu soma, Mungu atakusaidia na pia vile vile utamsaidia mama yako. Mungu hamtupi mja wake. Na so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa nataka nikusomee comments ambazo zimejitokeza baada ya binti kuzungumza hicho alichokizungumza. Huyu hapa anaitwa Ronnie Bernie anasema kwamba msaada sio lazima binti, sio lazima binti. Umeona eh? Ameandika hivyo kwamba msaada, kuna mtu hapa amekuja kucomment baada ya hiyo video kwenda viral. Ameandika kwamba msaada sio lazima binti, lieni na ndugu zenu sio watu. Msaada sio lazima. Sasa kama hataki pesa anataka nini? Alishapoteza imani yeye mwenyewe. Watu walichanga, yeye akachukua mzigo wa biashara. Mimi kwa upande wangu WASTARA haya yote kayataka mwenyewe, auze magari akatibiwe. Sasa mpaka wasanii wenzako wanakutenga, sisi ni nani mpaka tuwe na wewe? Shida ni kwamba mama yako alipoteza imani kwa Watanzania yeye mwenyewe, acha ajifunze kwa hili. Umeona kwa mtu ameandika hivyo. Haya, kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana jamani, kwani kumtunza huyu dada ni jukumu la nani? Kuna mtu amekuja kuuliza. Kwa mtu hapa amekuja ameandika kwamba bwana, kaunta buku ngapi zina kutosha mtoto mzuri, serikali ishampeleka hospitali. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa sababu bwana huyu WASTARA amefundisha mtoto tabia mbaya ya kulia mitandaoni. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine amekuja hapa ameandika kwamba bwana, si hukumu, maana mimi ni mama pia, lakini naona kama kuna shida mahali kwenye malezi ya huyu mtoto, kafundishwa hakajafundishwa unyenyekevu au sijui ni utoto tu. Tunatumia kauli za komandi badala ya kuomba maskini. Hakajui kwamba mwenye uhitaji sio mama yake tu. Watu tuna mapito yetu huku tunapambana nayo kimya kimya tu. Kuwa mwanangu utaielewa dunia vizuri. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo. So it is what it is. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section. Una lipi la kuzungumza kuhusiana na hiki kinachoendelea? Tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.